Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka Mamlaka ya Hewa, jina langu ni Ramadhani Omari. Vipindi vya upepo mkali bado vinatarajiwa kuendelea kwa siku ya kesho, hususan katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani. Na Mamlaka ya Hewa inaendelea kutoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya pwani yetu yote, pamoja na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo ya pwani yetu yote. Hivyo ni vyema kwa wananchi kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Kwa maeneo ya Ziwa Victoria pamoja na kaskazini mwa Ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, ilhali kusini mwa Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na kwa usiku wa leo, hali ya ukavu pamoja na baridi inatarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 6 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya. Na kwa siku ya kesho tunatarajia vipindi vya mvua hususan katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini, hususan mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, mkoa wa Tanga, Dar es Salaam pamoja na Pwani, pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, ambapo kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya mikoa hapa nchini. Ni hayo tu kutoka Mamlaka ya Hewa, tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.